Mpendwa, asante sana kuwa pamoja. Tunashukuru Mungu. Mungu wetu yuko pamoja na sisi na tunayo matumaini kwamba ataendelea kutukubali. Tushukuru Mungu tena na kuombea kipindi chetu. Baba yetu mtakatifu, Mungu uendelee kudhihirika na kuchukulia utukufu, kipindi hiki kikutukuze mwanzo hadi mwisho. Naomba msamaha na kibali kutoka kwako. Ninaharibu kazi zote za kuzimu na chochote kile ambacho hakiamini Kristo kuwa ndiye Mungu. Nafunga mamlaka yote ya ulimwengu wa giza. Ninatangaza nuru ya wokovu kwa wote wanaosikia na watakaosikia baadaye kwa jina la Yesu. Mungu ongea nasi. Roho Mtakatifu kubali kutuazima maneno ya mbinguni, tunene kwa upande na kwa niaba yako, ili kila atakayesikia asikie sauti ya Mungu akinena ndani yetu. Kwa heshima na sifa zako tunakiri kwamba hakuna mwingine, ni wewe pekee, na sifa hizi hawezi changia na mwanadamu kamwe. Heshima zote na utukufu, shukurani milele ni zako daima. Amina. Mpendwa, karibu sana tena. Ubarikiwe sana kwa kutoa muda wako ili tuchangie neno hili liwezalo kuleta matumaini mapya ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Fungua Biblia yako, kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura yake ya 13 na mstari wake wa 24. Tunaweza kuteremuka tufike mstari wa 30. Tusikilize sauti ya Mungu kwetu nini siku ya leo. Mungu aneneze, Mungu akuneneze, Mungu atuzungumze sote, tupokee ujumbe kutoka mbinguni, tubarikiwe pamoja kwa jina la Yesu. Ruhusu tusome Injili ya Mathayo sura yake ya 13 mstari wake wa 24. Il leur proposa une autre parabole et dit: Le royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé une bonne semence dans son champ. Mais pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, sema des l'ivraie parmi les blés et s'en alla. Lorsque l'herbe y poussait et donnait du fruit, l'ivraie parut aussi. Les serviteurs du maître de la maison vinrent lui dire: Seigneur, n'as-tu pas semé une bonne semence dans ton champ? D'où vient donc qui a délivré? Il leur répondit: C'est un ennemi qui a fait cela. Et les serviteurs lui dirent: Veux-tu que nous l'arrachions? Non, dit-il, de peur qu'en arrachant l'ivraie, vous ne déraciniez en même temps le blé. Laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Et à l'époque, à l'autre, et non, et à l'époque de la moisson, je dirai aux moissonneurs: arrachez d'abord l'ivraie et laissez et liez-la en gerbe pour la brûler, mais amassez le blé dans les greniers. Amen. Mimi napenda tuchangie hii neno mimi na wewe kwa muda mdogo huu ambao tutajaliwa na Mungu. Tuna mada yetu au ujumbe wetu saa hizi inatokana na nini? Inatoka wapi? Magugu yametoka wapi? Hii ni habari ya mfano wa ufalme wa mbinguni. Yesu alikuwa akifundisha kwa mifano, akaleta mfano huu akasema ufalme wa mbingu umefananishwa tena na mtu ambaye alikuwa na shamba lake, na hili shamba alipanda ndani mbegu njema, mbegu nzuri. Mbegu aliyoipanda ndani ya shamba ni mbegu au ngano nzuri. Na ngano ile mwenye shamba alikuwa na makusudi mazuri kwa ajili ya ngano yake. Lakini ilifika muda wa usiku, huyu mjanja, huyu adui naye akaja akatupia ndani magugu, akatupia ndani majani mabaya. Makusudi yake ile ngano itakapoota iharibike, Ile ngano itakapoota isitowe. Ndiyo ilikuwa makusudi yake, aharibu yote. Ile ngano alikuwa anakusudia kwamba inapoota, itakapofika kiwango fulani iharibike au iozee humo ndani au mapanya ziingie au vidudu vingine viingie vikaharibu yote. Sasa ilifika sasa watumishi wanaenda kuchungulia shamba, kwenda kuangalia shamba, wanakuta ngano iliota na inaanza kupamba, lakini mbona humu ndani munakuwa magugu yametoka wapi? Amen. Na tukienda kwa mfano hai, tutaenda kuona kwamba hii iko kabisa hata katika jamii. Katika jamii hii iko watu hata walimaji wanajua hii siri. Hakuna mlimaji ambaye anapolima anaweza kupanda majani mabaya katika shamba yake. Kila mlimaji, kila mkulima ana makusudi ya kuchagua mbegu nzuri kwa kupanda, na mfugaji anaandaa mbegu au ufugo mzuri ambayo itakaomupa generation nzuri ya ufugo. Sasa ikafika wanaenda kutazama, wanaona kwamba mle ndani mumeota magugu na ni mengi. Wakaenda kwa bwana wa kazi, wakamuuliza, "Bwana, mbona hili shamba jinsi tulivyoona ulipanda mbegu nzuri, ngano kabisa ndio tuliona unatupia. Yawezekanaje ndani ya shamba ambamo hatukuandaa kwamba magugu yangeota, tumeona ndani magugu nayo yameota?" Mada yetu, ujumbe wetu kwa wakati huu, magugu imetoka wapi? Tulipanda mbegu nzuri, magugu imetoka wapi? Na ukigundua magugu imetoka wapi, utatengeneza shamba lako na utalikeshea kabla upande. Ukitambua kwamba ndoa sio kitu cha mchezo, mbele uowe na mbele uolewe, utajiandaa, uandae msingi bora, msingi imara wa ndoa yako kabla uowe. Lakini ukisema unaoa tu kwa kuwa wanaoa, au uliona fulani naye anafanya harusi na wewe uowe bila kuandaa msingi, mahali utaishia, yawezekana hautakawia mndoa sababu wewe haukuiandaa na haukuiombea, haukujua kwamba mpango wa ndoa kwa ajili ya kwa Mungu, Mungu ana mpango mzuri na ndoa. Lakini haya mengine, ugomvi katika ndoa, haya mafarakano iipelekayo hata kwenye talaka, sio makusudi ya Mungu. Ujumbe wetu kwa sasa, inatoka wapi? Magugu inatokana na nini? Mbegu nzuri, shamba nzuri, lakini magugu imeingia. Ndoa nzuri, watu waliisherekea au mlipendana vizuri sana, labda kwa mwaka mmoja, miaka miwili au tatu au na zaidi kabla ya ndoa. Mlifanya na viapo na ahadi nyingi mlifanya, mliambiana, unajua mimi nitabaki mwaminifu kwako kabisa. Lakini mlipooana tu wiki mbili, miezi miwili, ugomvi ukaanza. Ile ugomvi inatoka wapi? Amen. Yawezekana uliandaa kazi ya Mungu, uliandaa kanisa, mpango wako ulikuwa ni kwamba utengeneze kanisa au ufanye ibada iliyo ibada nzuri. Imetoka wapi haya mafundisho mageni? Amen. Njo tunataka tuongelee kwa kutafuta visa, masababu za hii mbegu ngeni ni nini? Mbegu ngeni ni nini? Inatokana na nini? Mungu alimuumba mwanadamu kwa mpango wake mwema. Mungu aliumba Adamu akiwa mtakatifu. Mungu aliumba Adamu kwa mfano wake. Mungu ni mtakatifu, na alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano wake yeye aliye mtakatifu. Nyoka inazaa nyoka, simba anazaa simba, chui anazaa chui. Lakini sasa tujiulize, inawezekanaje nyani huyu aende azae mbuzi, kondoo huyu aende azae kuku? Hapo ndilo swali tujiulize. Kuku anatotoa kuku, kuku hatotowe tai, kuku hatotowe bata. Hapana. Sasa mpango wa Mungu kwa mwanadamu ilikuwa ni kwamba muumbe mtu kwa mfano wake, atembee katika njia zake. Lakini sasa hii maasi imetokana na nani? Maasi imetokana na huyu muasi shetani ambaye aliona mpango wa Mungu. Mungu amemuumba mwanadamu, amemuumba na utukufu. Shetani akaja naye akajipenyeza.
Akapitia kwa mwanamke akamwambia, akampa habari ambazo zilizomshawishi, naye zilipomshawishi na akaenda akashawishi mume wake, na wote wawili wakajikuta hawavai. Utupu wenu imetokana na nini? Na ndipo Mungu alikuja kwao akawauliza, nani aliwaambia mko uchi? Amen. Amen. Hii dhambi imetoka wapi ambayo imekuja kututenganisha na Mungu? Hiki kiburi imetoka wapi ambacho kimekuja kututenganisha na Mungu? Tuelewe kwanza mpango wa Mungu katika maisha yetu, kusudi tuelewe makusudi yake kwa ajili ya mwisho wetu au hatima ya kila mwanadamu. Ile itatusaidia. Unapoelewa ile itakusaidia kulinda maisha matakatifu. Unapojua kujioji na kujiuliza hii inatokana na nini? Waenda mbingu, let ask one another, where is this coming from? Why this? Watumishi wakauliza, Bwana, mbona tulipanda mbegu nzuri, hii nayo imetoka wapi? Ndiyo mada yetu, hii nayo imetoka wapi? Mtumishi anajiuliza, lakini Bwana naye anamjibu, naelewa, yuko muovu, ni yule adui wangu ndiye alikuja. Ni kusema ikiwa huyu ni adui wako wewe baba, na ni adui pia wa watoto wako. Huyu adui wa Mungu aliyempinga Mungu mbinguni, usiwaze wewe ni rafiki yake, hata ungemtumikia, hata wewe ungeshawishika, hata ungekuwa mzinzi kupitiliza, hata ungekuwa mgomvi kupitiliza, hata ungekuwa mlevi muasi kupitiliza, jua kwamba huyu shetani atakutumikisha, lakini hata kulipaka. Mungu huyu Bwana ambaye ni mfano wa Mungu akamjibu, oh, ndio ni adui ndiye alikuja. Huyu adui ni adui wa Mungu mbele awe adui yako wewe. Na wewe kuamua kumpenda na kumtumikia, lakini ujue kwamba ikiwa ni adui wa Mungu na wewe pia ni adui wako. Lakini kama wewe unamfanya kuwa rafiki, wewe ujue ni kama pusi, panya anaenda kurafikia pusi na anasahau kwamba saa yote pusi atakaposikia njaa atamula huyu panya tu, paka atakula panya tu. Na wewe mwanadamu unayemtumikia shetani unafananishwa na huyu panya ambaye amemzoea paka. Japo mama wa panya alimwambia panya, angalisho, angalisho na paka, paka iko na anatukulaka sisi ni vyakula vyake. Ukimsikia tembea, upite chini, chimba kabisa uende mbali. Amen. Sasa na wewe mwanadamu vile vile, kama Mungu amemwita shetani kuwa adui yake, na wewe unapomtia urafiki usizani kwamba utanusurika. Utakuwa kama vile panya alivyokimbilia kwa pusi, na huyu paka alipomuona yeye akaona amepata chakula, kwa kuwa anaweza kumchunga. Na kuna mara unaonaka paka analeta pusi, panya anamuweka pembeni, anamchezesha. Na wewe ni kama vile shetani iko bado anakuweka, anakuparua parua, makucha anayaweka, unasahau kwamba atakukula saa yoyote anataka. Ninakuletea ujumbe huu ili usimame na Mungu, uamke, utoke katika wafu, tembea katika maisha matakatifu, ponya nafsi yako ili Mungu akeshee mwili, akeshee na roho yako. Amen. Ni adui ndiye alifanya ile kazi. Wakamuuliza, tufanyeje? Turuhusu twende tukangoe, twende tutowe magugu, tupalilie, tupalilie. Na katika kupalilia kwetu tutenda naondoa hii weed, haya majani mabaya yanayosonga mimea tuyaondoe. Nikwambie kwamba wewe hauko pale kubagua mtu, na unapobagua mtu wewe utajikuta una vita na Bwana wa shamba. Hii hewa ya ubaguzi imetoka wapi? Tuulizane. Na makanisani kuna kanisa la watoka huku, kuna kanisa la hawa, kuna kanisa la hawa, kuna kanisa la Wadodoma, kuna kanisa la wapi Kijitonyama, kuna kanisa la wa Mwanza, kuna kanisa la wa Bukavu, kuna kanisa la Wagoma, kuna kanisa la Wakisangani, la wa Lubumbashi. Tuko tunaenda mbingu ya nani? Ubaguzi inatoka wapi? Amen. Tupiganishe hiyo. Sasa Bwana wa kazi akamwambia, hapana, nyinyi mmesha amona kwamba tayari mmegundua kwamba kuna aina mbili ya majani ya mimea, yote ni majani. Mmea huu ni majani mazuri ambayo ni ngano, lakini huyu mmea nao ni majani ambayo ni kuni, siku moja zitakongwa. Shamba hili kanisani mko aina ya watu wawili. Kanisani mumeingia magugu lakini Mungu mpango wake amepanda ngano. Amen. Wewe mtumishi, kumbuka ulipopewa kazi uliambiwa upande magugu au upande ngano. Watumishi wengi leo wanapanda magugu kuliko wapande ngano. Wanapanda chuki kuliko wapande upendo. Japo walipoambiwa, walipoingia ndani ya shamba, waliingia wakiwa na shauku ya kwenda kulenga ngano, lakini walipoingia wakapendelea magugu kuliko ngano. Mna kazi na Mungu. Amen. Magugu imetoka wapi? Je, twende tungowe? Bwana wa kazi akasema, subirini. La hasha, msingowe. Chukueni muda, mwache ikomae pamoja. Shamba ni hili moja, dunia ni hii, ni shamba la Bwana. Amen. Ndani ya dhehebu lako kwenye huko bado mko duniani. Tusijikamate kwamba tumefika tuko watakatifu, na wengine wanajikamata sisi ndio tuna imani nzuri, sisi ndio tuko watakatifu hawa. Wengine wanaanza kubaguana, wanaona kama wao ndio watakatifu, Kristo akija hapo hapo wao wanaenda. Angalisho, usikate makucha, bado upele unakuja. Anayejizani kwamba amesimama ajiangalie asianguke. Yawezekana wengine imani yao imewafanya wanafiki, imewafanya wafarisayo kuliko iwafanye watoza ushuru wenye neema ya kutubu. Akasema hapana, msubiri wakati. Wakati wa mavuno unakuja. Nakuja kutangaza habari za wakati wa mavuno ili uangalie magugu ilitoka wapi. Harvest time is coming. Harvest time is around the corner, beloved. Uko na unajizani kwamba bado dunia iko. Wengine anasema ningali kijana, acha nikule kwanza raha yangu. Vijana wanakufa, wazee wanakufa na watoto wanakufa. Ile three categories inaita kila mtu kwamba anasubiri muda wa mavuno. Na mvunaji anapovuna, yeye anaangalia ili ambayo inakomaa, ambayo inaiva. Wewe kwa macho yako unaweza waza hii njoo itavunwa leo, kumbe ni hii njoo itavunwa. Angalisho, usitumie akili yako kwa kumuongoza Mungu. Acha Mungu akuongoze na akili yake ya juu, wewe unyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari. Subiri muda wa mavuno. Muda wa mavuno ni siku ya unyakuo, ni siku ya hukumu, ni siku Bwana atakuja kuchukua kondoo na kuhukumu mbuzi. Ni siku atakuja kuchukua kanisa. Na hapa tuna sababu ya kuambia kwamba parapanda ya Bwana itakapolia hakuna tena justification. Parapanda ya kwanza ni ufufuo wa wote waliokufa katika Bwana na kupanda kwenda kumlaki hewani. Parapanda hii ya pili ni kugeuzwa, ni unyakuo wa kanisa. Walio katika mwili, kanisa takatifu, watabadilishwa, watavaa miili isiyoharibika na kunyakuliwa. Sasa hapa tuna swali kujiuliza, magugu inatoka wapi? Je, magugu yataingia ghalani? Ghala la uzima ni mbingu. Amen. Wewe unawaza ghala la uzima ni cheo chako. Nadhani kwamba kwa kuwa sasa una cheo tayari umeshaingia mbingu, bado una mwili. Angalisho, angalisho kwa wanaojivika kiburi, usije ukamalize vibaya. Tunapojiuliza haya magugu yametoka wapi? Kujipendelea imetokana na nini? Ubinafsi umetoka wapi? Japo Mungu ametuumba tupendane, tukae pamoja kwa umoja. Chuki imetoka wapi? Kiburi kimetoka wapi? Japo Mungu ametuambia uwafadhili wanyenyekevu na kuwapinga wenye kiburi. Domo imetoka wapi? Japo amekwambia maneno yako yawe machache. Katika wingi wa maneno hakosi dhambi. Huyu shetani aliyeingiza dhambi ndiye adui huyu ambaye ameharibu dunia, na ndiye ameingiza huu mdudu huu ambao ni mdudu wa magugu.
Sasa inabidi wewe ujue kwamba uko shambani na ndani ya shamba wametupia ndani magugu. Kumbe ngano, jikaze, uombe neema, ukomae, upande juu, ili siku ya kuvuna wasikuvunie pamoja na magugu. Jikaze uelee ili uponye nafsi yako. Usipoelee ukizama unaangamia. Mungu anataka tufanikiwe katika hali zote. Kushindwa inatoka wapi? D'où vient l'échec? Mungu wako anataka uwe na afya nzuri. D'où viennent les maladies? Magonjwa ya aina zozote zile zinatokana na nini? Watu wengi wanakuwa wamelala au anaweza kuiko kazini, magonjwa pa yanamkamata. Alitoka nyumbani akiwa mzima, anaweza kutoka kucheka pejana siku ya kucha yake anasikuta mtu amemtoa ndani ugonjwa. Jua kwamba ile ugonjwa ilikuja kama magugu ndani ya afya yako, na kwa uwezo wa jina la Yesu ninaingoa ili upokee afya ya mbinguni. Amen. Magugu inatokana na nini? Magonjwa inatokana na nini? Nikwambie, nigusie habari hizi za magonjwa. Kuna magonjwa ya moyo na kuna magonjwa ya mwili. Yako magonjwa ya moyo yanatesa watu sana na wanashindwa kujitibu sababu wameweka vitu vigeni ndani ya mioyo zao. Magonjwa za mwili nazo ni mbegu za shetani ambazo shetani pia anatupa. Wewe haujue, ukizubaa tu paka na kukamata. Lakini kwambie kwamba Mungu ni mwema. Yako magonjwa mengi anayoyaponya wanaye wako, wanawawinda, wanawatupia wenyewe, walitupa, wanadhani itakukamata, wanakuja kuona uko safe, hagushikika. Ninakuombea usimame na Mungu na Mungu atakusaidia. Haya yatokana na nini? Nakuuliza tena, hii yote inatokana na nini? Mpango wa Mungu kwako ni nini, mpendwa? Mungu anaandaa nini kwako? Kitabu cha Yeremia 29:11, neno la Mungu limetuambia Mungu anajua mpango aliochukua kwa ajili yetu. Ni mpango wa kutupatia amani. Kuvunjika moyo inatokana na nini? Stress inatokana na nini? Depression inatokana na nini? Hizi zote ni mbegu za shetani. Sasa wana wa Mungu tukae tukafikirie, tumupe Kristo nafasi ndani yetu. Ametuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:16 kwamba je, hamjua kwamba mili yenu ni hekalu la Roho wa Mungu? Kama kweli mwili wako ni hekalu la Roho wa Mungu, kwa jina la Yesu magonjwa itoke yake, hekalu la Mungu listawi. Ikiwa unatakasa na hekalu lake. Hekalu ile ni mwili wako, kwa kuepuka maisha ya dhambi, ili mwili wako Mungu aukeshei. Amen. Inatokana na nini? Ndilo swali kubwa katika usomi wetu huu. Bwana, ilitoka wapi? Jibu, imetokana kwa adui. Na huyu adui hapendi tumjue na hapendi tumuone. Kwa jina la Yesu leo nimekuja kukupa hii taarifa ya mbinguni kwamba kesho, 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 narudi tena kesho. Okay. Bwana amesema tuzae tujaze nchi. Kwa nini shetani amefunga tumbu za watu? Kwa nini? Kwa nini? Ni shetani kafanya ile. Kumbe tumlilie Mungu aturehemu. Amen. Yesu ametuambia katika kitabu cha Isaya 60 hata na 61 mstari wake wa kwanza, na kitabu cha Luka, I think ni Luka nayo 4:17 na 18. Pale Yesu ametuambia kwamba amekuja kwetu ili atutangazie mwaka wa Bwana, atangaze uhuru kwa waliofungwa. Sasa vifungo vinatokana na nini? Japo kuna yule ambaye ni funguo ya uzima amekuja kufungua waliofungwa. Yeye amekuja na funguo ya kufungua mahende zote, makraka zote za kuzimu, minyororo za kuzimu. Yuko yule ambaye ana funguo ya kuja kufungua. Kwa nini tena ubaki ukiwa katika kifungo na japo kuna yule ambaye amejifanya funguo kwa ajili yako? Kwa nini unampa njia shetani? Kwa nini ubaki katika kifungo japo kuna yule alikuja kukufungua? Kwa nini ubaki na mzigo kichwani japo kuna yule amekupa ride? Amekupa ride akupeleke uzimani, lakini bado unanyanguana na kimzigo chako. Lakini unasahau kwamba yule amekutia ndani ya gari lake ili akusaidie usitembee tena na usinyangue tena mzigo. Alipokupa ride, alipokuchukua ndani ya gari la wokovu, alikwambia ushushe ule mzigo, nao atauchukua kwa ajili yako na atakupeleka kwa uko naenda, na mzigo ule atakuteketeza, atauteketeza uwe huru. Imetokana nini? We ulitaka ubaki unachunga ile maisha, ubakie unateseka, japo kuna yule alikuja kukuweka huru, unabakia unagangamana tu na mzigo wako. Vifungo vinatokana na nini? Japo yuko Masia amesema Roho wa Bwana yuko juu yangu ili nifungue uliofungwa. Aha. Vifungo vinatokana na nini? Jamaa zingi zina vifungo. Hivi vifungo kwani hamwezi vikemee muwe huru? Oh, sisi kifungo chetu ni hiki. Kwa jina la Yesu muwe huru. Muwe huru. Na Bwana atawaangazia. Sasa tuelewe kwamba Bwana wetu ana mpango mzuri. Wivu inatokana na nini? Japo tumeitwa kufurahia baraka za wengine. Na wivu huu ndio unasukuma watu wengi kwa uchawi. Wametuambia tutakula kwa jasho, tutumike na Mungu atabariki kazi za mikono zetu. Umaskini inakuja na nini? Uvivu wetu. Tutafute vyanzo na visa vya masababu zinazotesa maisha ya watu. Amen. Hilo ni swali la kutusaidia mimi na wewe ili tuwe huru. Umaskini inatoka wapi? Tunafanya kazi, hatufanyi kazi? Uko maskini kwa nini? Uko na shahada, uko na cheti nyumbani. Wewe unashindwa, hauwezi tena fanya kazi juu unajua uko na cheti. Hapana, fanya na kazi za mikono. Mungu atabariki ile mikono. Ukikosa kazi ya shahada unayo wewe, fanya kazi za mikono, Mungu ataibariki. Amen. Ile tunapaswa tujikaze, tuielewe na kutafuta visa. Mungu ametuambia tupendane, na ambaye hana upendo Mungu hayumo ndani yake. Lakini chuki inatokana na nini? Chuki inatokana na nini? Mungu alileta chuki? Mungu alikwambia unichukie? Ukiniona unatema, wewe ndio uliniumba na hakuna kitu utanifanya. Nani alikwambia uchukie jirani yako? Nani alikwambia ubaguane? Nani alikwambia uwe ng'ombe yenye mapembe ya chongo ya kutoboa zingine? Nani alikwambia uwe mwenye kukwaza wengine na kuwarudisha nyuma katika imani? Nani kakwambia? Ili imetokana na nini? Ni mbegu ya shetani iliyoingia ndani yako, na kwa jina la Yesu uiachilie, uikemee, ikutoke. Imetokana na nini? Wokovu imekuja, Roho Mtakatifu amemwagika kwa watu wote, na mwenye neema amejazwa, na wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Uchawi inatokana na nini na inakusaidia nini wewe? Kama nimeanza kuambia kwamba huyu bwana wa uchawi hana malipo kwa ajili yako, inabidi uache uwe huru, ulale na wewe mwako usinzie, ili jamaa na kizazi chako chote kibarikiwe. Inatokana na nini? Ni mbegu ya shetani. Alikuja akaipanda. Ukaikuta wanaanza kutumikisha mambo haujue, walikujia ukiwa umelala. Amen. Tuombe Mungu sana atusaidie. Mahali ambapo pana upendo hapana mauaji. Mungu wetu ametangaza amani kwa watu wote. Vita inatokana na nini? Tunapotafuta visa na vyanzo vya vita, tutaenda kuona kwamba ni hii chuki, hii tamaa, hii kutokuridhika na kenye unacho. Unasema tunatuma manyuklia mabomu zetu, tunaenda fasi fulani, tunaenda iba, tunaenda ua wenye pale kusudi tupate mali, rasilimali zao. Ile yote inatokana na nini? Ni mbegu za shetani, na hizo damu zinazomwagika zinapiga kelele mbele za Mungu, nao wanaoua nao wanaouawa wote wanasubiri hukumu. Amen. Wakatafuta ile ilitokana na nini? Kwa hiyo ninapokuja kwako ninakuletea habari hizi za kukufungua uwe huru. Soma kitabu cha Mathayo sura yake ya 15. Mathayo 15 mstari wake wa 13. Ninasoma Mathayo 15 mstari wa 13. Hii versi ninaisoma mara kwa mara nikiwa ninaipenda sana.
Neno la Mungu linanitia matumaini kusema ifuatavyo katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 15:13. Il leur répondit, toute plante que n'a pas plantée mon Père céleste sera déracinée. Amen. Akawajibu, kila mmea ambayo Baba wangu wa mbingu hakupanda utangolewa. Kwa jina la Yesu naenda kungoa kila mmea mgeni ndani ya maisha yako. Magugu imeingia. Sasa ni saa ya kungoa magugu. Hii ni dakika ya kungoa magugu. Hii ni dakika ya kungoa magugu ya kutokutosheka. Hii ni dakika ya kungoa magugu ya ugomvi, magugu ya tamaa, magugu ya vita, magugu ya magonjwa, magugu ya vifungo vya familia, magugu ya laana. Kristo amefungua, amejifanya laana ili tubarikiwe sisi. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa wewe bado uko mfungwa, japo kuna yule alipigwa ili wewe upone. Unagonjwa moyoni, japo kuna yule alipigwa. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:24. Kwa kupigwa kwake tumepona. Ana kitabu cha Isaya I think ni 54, 53, wanatuambia tena ile. Kwa kupigwa kwake tumepona. Sasa huyu ambaye amekuja amekwambia kila mmea, Yesu amesema kila mmea ambao haukupandwa na Baba utangolewa, na unapongolewa upelekwe motoni. Akawa watumishi, Bwana wa kazi akamwambia, okay, msubiri saa magugu. Ilipofika saa ya mavuno, na mimi nakutangazia saa ya mavuno, hukumu yaja. Ilipofika saa ya mavuno, mwende saa mvune, lakini muanzie magugu. Mkusanye magugu yote na mwende mnafunga masuke majerbe. Kisha mkusanye ngano. Mkusanye ngano nzuri, muitie ndani ya gala. Ndani ya gala mule iko na usalama wote. Ndani ya gala mule hamuna mapanya, hamuna kutu na hamuna nundo. Ndani ya gala ile muna nuru isiyozimika. Ndani ya gala mule hamuna magonjwa eti mimea itaharibika. Mmea mzuri ni wewe, mbegu nzuri ni roho zinazomcha Mungu. Mbegu nzuri ni mioyo zinazopokea neno, mbegu ya uzima. Amen. Mkusanye magugu yende motoni, mbegu nzuri yende ndani ya gala. Sasa ni saa kungoa magugu kwa jina la Yesu. Saa kungoa magonjwa kwa jina la Yesu. Saa kungoa kifo cha ghafla kwa jina la Yesu. Saa kungoa pepo za ajali kwa jina la Yesu. Saa kungoa vihombo na uharibifu kwa jina la Yesu. Saa kungoa hewa yote ya mateso kwa jina la Yesu. Kushindwa tunaingoa kwa jina la Yesu. Funguliwa upokee ishara yako kwa saizi. Mathayo 15:13, kila mmea ambao hakupandwa na Baba na ungoke kwa jina la Yesu. Hizi mimea za magonjwa hospitali ndio walishaka shiba mimea hivi, mbegu. Vipimo vinaonyesha ugonjwa, liste ya magonjwa, ugonjwa, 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 na wanaletaka na jina mpya. Ugonjwa mpya ikija na jina limetoka. Hii majina ni nani anazitunga? Na inakuwa pale pale universalize worldwide, waonesha jua na kukubali lile jina. Nani anapangaka lile jina? Kukikuja janga, janga likijitokeza tu, jina linatoka na linajulikana ulimwengu mzima. Nani anapanga yale majina? Hizo zote ni mbegu za kuzimu, na kwa jina la Yesu naziharibu. Amen. Imani yako ikupe ushindi. Wakakusanya, wakaunguza. Sasa karibu kwa kuharibu, karibu kwa kwenda kungoa kila mmea. Kwa kuwa mfupi namalizia hapa kukwambia ni dakika ujiombee ndani ya ndoa yako, ukumbuke kwamba ulikuwa na mission na vision nzuri ya ndoa, lakini angalia nini imo ndani, ni mbegu za shetani. Ulikuwa na makusudi mema ya uzao, lakini ulipozaa, angalia shetani akakuingizia ndani nini ya ndani ya uzao wako nini. Kila mtu ana raha ya kuwa na afya ya amani, lakini magonjwa hii na hii, wanaenda pima hii, wanapata hii. Kwa jina la Yesu amani kutawale. Tujiombee Mungu. Ninakuombea uende uchukue dakika hii ukingoa kabisa nguvu zote za magonjwa, Mwambie Mungu, ninangoa, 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 ninangoa kwa damu ya Yesu. Jinsi hawa watumishi waliingia wakangoa, wakangoa. Mtumishi, iwe ni wewe ambao umeruhusiwa, umepewa mamlaka ya kungoa, umepewa mamlaka ya kukemea, na unapokemea kwa imani ujue kwamba neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 mstari wa 7, neno linakwambia umupinge shetani, umtii Mungu, mpinge shetani atakukimbia. Kama unamtii Mungu ubarikiwe, kama haujamtii Mungu acha tukuombee. Mungu, kwa jina la Yesu, ninaombea huyu ndugu ambaye amejitambua mbele zako kwamba amekukosea na anahitaji umkaribie, mkubali naye imani yake, mpe neema ya kungoa mbegu ngeni kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa msamaha wa dhambi na makosa na kumrehemu na kumrudisha kwa nafasi yake kadiri ya mapenzi yako. Mungu usifiwe Bwana. Sasa ya pili inayokuja, kama kweli unaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukupa mamlaka ya kungoa mbegu ngeni, sasa enda ujiombee. Funga macho, mwambie Mungu, ninapokea hii neno Mathayo 15:13 kwamba kila mmea ambao babangu hakumpanda ungolewe leo kwa jina la Yesu. Napokea kitabu cha Yakobo 4:7 kwamba nikimtii Mungu nimpinge shetani atanikimbia kwa jina la Yesu ninampinga. Karibu kwa maombi, maana ni muda wa kila mtu kulilia maisha yake. Na ya pili utakayoombea, umwambie Mungu wako akusaidie usiwe magugu itakayoongolewa na kuwekwa motoni, bali uwe ngano nzuri itakayovunwa na kupeleka ghalani, upate uzima wa milele. Kwa wote waliompokea aliwapa uwezo kwa wana wa Mungu, na wanaomwamini wamepewa uzima wa milele. Injili ya Yohana 3:15, wakapata uzima wa milele, na uzima wa milele ni ndani ya Yesu tu. Naongeza neno tu, ndani ya Yesu tu ndimo mna uzima wa milele. Kote kwenyewe wanaenda, wataendaka, watahangaika. Siku ya hukumu kila jicho litamuona, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana, kila goti litakunjwa. Lakini sasa watamuonaje? Watamuona, wanajua kwamba tunaenda kwenye moto wa milele, na wengine watamuona wakijua kwamba sisi kwetu tulishamaliza, hakuna kuhukumiwa, mahali petu pa pumziko ni hapa. Jiandae, maana bado muda wa pumziko. Omba Mungu akuchukulie usiwe magugu. Ambie tena Mungu akupe mamlaka ya kungoa. Karibu, karibu, karibu. Mungu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaenda kungoa, ninangoa mbegu za magonjwa, ninangoa mbegu za mauti, ninangoa mbegu za dhambi, ninangoa mbegu za kurudia nyuma, ninangoa mbegu za ajali, ninangoa mbegu za vifo vya ghafla, ninangoa masakrifisi zote zinazokusudiwa na ulimwengu wa giza kwa mwisho huu wa mwaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi naombea na kufunika jamaa langu na damu ya Yesu. Bwana na Mwokozi wangu, tunapoenda huku na kule tumefunikwa na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu naitanda kote kwenye nitapita. Damu ya Yesu najifunika kama mwamvuli wa neema na jamaa langu. Naomba huyu anayesikia neno hili atembee na Mungu na kingwe na Mungu kwa damu ya Yesu, asiwe magugu itakayokuwa motoni, bali awe mbegu nzuri, awe ngano itakayovunwa na kupeleka ghalani, katika ghala ya uzima wa milele. Bwana wangu, mbinguni kuna raha, mbinguni kuna amani, mbinguni kuna pumziko. Tusaidie siku moja tukuone jinsi ulivyo, na kusina na kuomba Baba Mwokozi na Mungu wangu utusaidie kwa uwezo wako. Sasa ninapewa mamlaka ya kungoa kila mbegu, mbegu za chuki, mbegu za wivu, mbegu za uchawi, mbegu zote za dhambi, mbegu za magonjwa ya aina yoyote ile, kwa jina la Yesu. Haijalishi jina la udhaifu na ugonjwa, mbegu zote za vifo vya ghafla, mbegu za kurudia nyuma, mbegu za umaskini, mbegu za taabu na magumu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu, onesha mkono wako tena, ufunike huyu baba, huyu mama, huyu kaka na dada anayeamini neno hili, na alije kwake kama mshale wa ufungulifu kwa jina la Yesu. Bwana, tulipizie kisasi, tuone ukubwa wako. Huu mwaka nimefunika wote ambao wana imani ndani yako kwamba huu mwaka umalize kwa amani, vifo vyote vya ghafla, makusudi za kuzimu, maisha ya mahangaiko, haukutupangia yale Mungu, maana ulipanda mbegu njema, mbegu ambayo ni ngano, ni neno la amani, ni neno la furaha, ni neno la afya nzuri, ni neno la mafanikio, ni neno la uinulivu, ni neno la maendeleo, ni neno la ushindi, ni neno la faraja, neno la starehe, neno la amani ya akili na mwilini, kwa jina la Yesu. Haya mengine yametokana na shetani, na tumepewa mamlaka kwa mujibu wa neno lako, kitabu cha Yakobo 4:7, kwamba tumpinge shetani, na ninampinga kwa jina la Yesu, nikijua Mungu yuko ndani yangu na mimi niko ndani yako. Kwa hiyo Baba, usituache, tunangoa kila mmea, maana ikiwa haukupandwa na wewe hauna nafasi, hauna Kibali cha kuwa ndani yetu kwa jina la Yesu. Huzuni isiyo na sababu, watu wengi wana mioyo ya huzuni, huzuni zimekataa kuwatoka. Hii ni mbegu ya shetani, kwa jina la Yesu ing'oke. Mbegu ya huzuni, huzuni unayoendelea usio katika huzuni, hasira na nongo hii au kinyongo hiki, ninakemea kwa jina la Yesu. Amani ijae ndani ya mioyo wote ambao wanaamini neno la Mungu ni mbegu ya uzima, mbegu ya amani. Asante Yesu kwa kuwa mpango wako ni mpango mzuri kwa hao wote ambao wanasikia neno hili. Bwana ujidhihirike na ujitukuze kwa jina la Yesu. Hii ujumbe ni wangu mimi, hii ujumbe ni wa jamaa langu. Ukingo wako itufunike Bwana, ijulikane kwamba uko Mungu naye kinga walio ndani yako kwa jina la Yesu. Mtu akimtumikia Mungu Baba aliye mbinguni atamheshimu. Hakuna atakayetudharau wakati tunaheshimiwa na mbingu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki wote. Amina. Mpendwa, asante kwa kubali tuchangie ujumbe huu na kujiombea. Upokee kile ambacho uliamini kutoka Bwana. Amen.